Kule mbali tumewaalika kwa jina la Yesu. Walio uwanjani tumewaalika. Hapo kuna kisima ya Bethsaida, na wote waliokuja hapa leo watapata uponyaji. Waliokuja wakiwa wamevunjika moyo leo watatiwa nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante sana. Ningependa nimtambulisha mchungaji wetu wa KAG Tausa ya huduma ya Bwana na wao.
That we are doing this ministry together.
I would just like to invite my friend Mickey Cheshire. He's going to introduce the team.
Tunamwalika rafiki yetu Mike
In Jesus. Wapi makofi ya baba? Thank you.
Wapigie makono mazuri. Amen.
Bwana asifiwe.
Mrs. Yes.
Mrs. Yangai.
Praise the Lord.
Thank you, Jesus, for a wonderful night.
Asante Bwana kwa jioni njema.
I saw you celebrating independence.
Niliona mkisherehekea mashujaa.
You know, we are not so different. Even in America, we have a day of independence.
Hata sisi huko Amerika tuko na hiyo siku ya mashujaa.
We too were a colony and we had to see our freedom come.
Tunakaa wote tukiangalia uhuru wetu ukija.
But I tell you the truth, there is a greater freedom that is required.
Wacha nikuambia ukweli wa kwamba kuna uhuru kuu ambao unaijia.
Not the freedom of a nation,
Si uhuru wa taifa,
but the freedom of heart. But the freedom of the heart.
ni uhuru wa moyo.
One more time. There is in us a need to be free. And all of us have had to look to God for that freedom. We are each one of us in bondage without Christ.
Wote tulikuwa watumwa kwa dhambi.
That is the truest independence.
Hiyo ndio uhuru ulio wa kweli.
Now I'm going to tell you a story
Na sasa naenda kuwapa hadithi
about a lion.
kuhusu simba.
But I should introduce myself.
Lakini baada ya kujitambulisha, anaitwa Mikey.
My name is Mikey. I've been coming to Kenya for more than 30 years.
Amekuwa akija Kenya zaidi ya miaka 30.
We've worked among the Maasai,
Wametembea katika mji za Wamasai, Turkana,
among the Turkana, among the Luo, the Luhya, the Kamba.
huko huko Western na Wakamba na Waluhya.
And now it is our joy to have come here to work with you.
Na leo ni furaha kuu kuja hapa kutembea na nyinyi.
I am married to a beautiful wife.
Ameoa kwa mke mrembo sana, ako na watoto wawili, wako huko Amerika,
I have two children. They are in America, maybe 15,000 kilometers away.
kilomita 15,000.
And you might say to yourself, why are you coming to Kenya?
Na mtu anajiuliza, mbona wewe ukaja Kenya?
Why are you coming to Tausa?
Mbona ukakuja Tausa?
I tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli,
It is because we love you.
ni kwa sababu tunawapenda,
It is because I love my God.
ni kwa sababu napenda Mungu wangu,
And it is because he has asked that I tell you he loves you.
na ni kwa sababu ninataka kukuambia anakupenda.
Now I have some other friends.
Ako na mengine,
I want them to greet you.
nataka wawasalimie.
And then I have a story, and a couple of men from America are going to share.
Nina hadithi ambayo hawa wanaume kutoka Amerika watakuja kushiriki.
This is Babu Stan.
Anaitwa Babu Stan,
And he's a good man.
na ni mwanaume mzuri.
Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
It is so good to be with you here in this beautiful place.
Ni vyema sana kuwa pamoja na nyinyi mahali hapa.
We thank Jesus that he is the answer to every need.
Ni jibu ama ni jawabu ya kila hitaji.
I praise Jesus tonight because I have pastored many people
Ninamshukuru ama namtukuza Mungu kwa sababu nimekuwa mchungaji wa watu wengi
for many years.
kwa miaka mingi.
And I can tell you tonight that Jesus never fails.
Ninaweza kukuambia jioni ya leo Yesu hawezi akakuangusha.
I want you to listen to this tonight.
Ninataka usikilize jioni ya leo.
If you are listening close tonight,
Kama unasikiliza kwa ukaribu jioni ya leo,
you will hear the voice of God's Spirit coming to you.
utahisi Roho Mtakatifu Wa Mungu akikujia,
And this is what you will hear.
na hii ndio utaisikia,
I am
ni mimi
the resurrection,
ule aliyefufuka, ni ukweli na ni uhai,
the truth, and the life. No man comes unto the Father except through Jesus.
na hakuna mtu yeyote aendaye kwa Baba bila Kristo.
I greet you tonight, and I'm so excited that tomorrow night we are going to be back here. We're going to have a special service with healings and miracles.
Ninawashukuru sana na nimefurahia kuwa hapa.
Praise God.
Kesho tutakuwa na maajabu.
Amen.
Amen. So let me tell you a story.
Amen. Wacha nikwambie hadithi.
There was a very wealthy Kenyan,
Kuna mtu tajiri sana Kenya,
and he was a lover of animals.
na alikuwa anapenda sana wanyama,
And there was coming through Kenya a circus
na alikuwa anakuja Kenya kupitia wanyama,
with many animals on display.
kwa wanyama wengi maeneo hapo.
And this incredibly wealthy Kenyan went to see it.
Na huyu mtajiri tajika anataka kwenda kuwaona,
And he saw the elephant.
na akaona ndovu,
And he saw the giraffe.
na akaona twiga,
And he saw the zebra.
na akaona pundamilia.
But what was most interesting to him
Na Kenya ilimfurahisha sana
was he saw a lion.
ni ya kwamba ameona simba,
And this lion was in a cage.
na huyu simba amefungiwa mahali,
And he watched this lion.
na akaitazama huu simba,
The lion would walk 3 meters this way.
na simba alikuwa anatembea namna hii,
And he would walk 5 meters this way.
na alikuwa anatembea mita 5 upande huu,
He would walk 3 meters this way.
akatembea mita 3 upande huu,
And 5 meters this way.
mita 5 upande huu.
And he would circle that cage.
Alipokuwa akizunguka kile kijumba,
Oh, he was growling.
alikuwa anang'ang'ana,
He would growl deeply.
anaguruma kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, akinguruma namna hii.
He was a powerful lion.
Ni simba mwenye nguvu,
I played American football,
anachezaga huko mpira wa soka,
but even I could not match that lion.
lakini si kama huyo simba.
And this man that was so wealthy from Kenya,
Na huyu mtu tajiri sana Kenya,
he said, it is not right
si vyema
for a creature of so much power,
kwa mnyama mwenye nguvu namna hii,
of so much majesty,
mwenye nguvu sana,
to be held in a cage.
kufungiwa kwenye kijumba.
Fix your mic. And so as a result, this man saw this lion,
Hapo huyu mtu akaona huyu simba,
and he said, I will buy that lion.
nitanunua huyu simba.
He said, I'll pay anything.
Akasema nitanunua.
And so he went to the owner of that circus. Owner of that circus.
Akamwendea yule mwenye yule simba,
He said, what will you charge for the lion?
akasema, utanilipisha pesa ngapi kwa huyu simba?
And the owner of that circus said,
Na mwenye simba akamwambia,
you would have to give everything you have.
naweza mwambia unaweza nipatia vyote ulivyo navyo,
That lion is my main attraction.
lakini akamwambia huyu simba ndiye ananivutia mimi watu wengi, lazima unipatie vyote ulivyo navyo.
You would have to give everything for that lion. And that wealthy Kenyan,
Na huyo tajiri wa Kenya akasema, ninaweza fanya hivyo, ninaweza,
he said, I'll do it. I'll do it. Because the lion should be free.
kwa sababu simba anaweza peana bure.
He paid that owner.
Akamlipa mwenye simba na akachukua hiyo nyumba yake na simba
And he took that cave. He took it out into the savannah.
akampeleka kule savana,
And he pushed that cave.
na akatoa katika kile kiumba.
And out in the savannah,
Na katika ile mji ile taifa
there was plenty to eat.
ilikuwa kina vitu vingi vya kukula, ilikuwa na maji mingi,
There was plenty of water. Everything the lion could want,
ile kitu ambayo simba anahitaji
so that he could be the lion he was supposed to be.
ili akapate kuwa simba ambaye alikuwa anahitaji hawe.
And there was a quiet moment
Na kulikuwa na kunyamaza kidogo
as he He said, I have given everything for this lion.
Akasema kwa sababu nimepeana vyote kwa sababu ya huyu simba.
I have given everything for this lion to be free.
Nimepeana vyote kwa sababu ya simba akapata kufunguliwa.
And he went to the cage and he opened the door.
Akaenda kwa ile nyumba na akafungua nyumba, mlango, na simba akatokea.
And the lion walked 5 meters this way,
Akatoka mita 5 pande hiyo, mita 2 pande hiyo nyingine, mita 5 pande hiyo nyingine.
3 meters this way, 5 meters this way, 3 meters, right by the open door.
Kwa ile mlango ambao umefunguliwa, akaketi kwa ile mlango.
And he stayed in that cage. And the wealthy man said, what is this?
Na ile tajiri akasema, hii ni nini?
I have bought your freedom.
Kwani nimekupatia huru.
Why are you staying in a cage?
Kwa nini unakaa kwa mlango?
And he poked at the lion with a stick.
Na akaanza kumguzaguza simba na kijiti.
It's very dangerous.
Hiyo ni kali zaidi.
But he poked that lion, and with much protest, the lion made its way out of the cage.
Akaanza kumdungadunga, akamdungadunga kwa hasira. Lakini simba alikuwa anajitoa na anasonga songa.
And the rich man, he pulled that cage away.
Na huyo tajiri akatoa kile kimba cha simba,
And he said, now that lion will be free.
amwambia, wewe simba utakuwa huru.
There were no bars.
Hakuna vile madirisha tena, hakuna kile kuweka tena, hakuna mlango tena.
There was no cage. There was no lock. The lion could know the life he was supposed to have.
Na ile simba hakujua maisha ambayo anapaswa kuwa nayo.
But do you know what that lion did?
Unajua huyo simba ni nani?
Standing in the savannah, he walked 5 meters this way,
Akiangalia ile savana, akatembea tena ile kwa kilomita 5,
3 meters this way,
akatembea tena kilomita 5,
5 meters this way.
mita 5 pande hiyo nyingine.
That lion continued to live like he was in a cage.
Na huyo simba akaketi ni kama amefungiwa kwa nyumba yake.
You say, Mikey, what are you trying to tell us?
Au unajua unasema kwamba Mike unatuambia nini?
You were born in a cage.
Ya kwamba tulizaliwa katika vyumba vidogo.
You are that lion.
Wewe ndio yule simba.
You were separated from God.
Ni wewe ambao umetenganishwa na Mungu.
You did not enjoy the life you were made for.
Wewe haujafurahia maisha ambayo ungefurahia.
There is freedom for you.
Kuna amani kwa kila mtu.
There is independence for you.
Kuna uhuru kwa wewe binafsi.
And Jesus said, I will not allow them to stay in a cage.
Na Yesu akasema, sitawaruhusu mkae vivyo mlivyo,
And sin asked for everything from Jesus.
na mnaweza omba vyote mnavyotaka kwa Mungu.
And so Jesus paid for you with his life.
Na Yesu ametulipia kwa maisha yake gharama yetu yote.
The bars of sin are broken.
Na milango zote zimefunguka.
Cage has been shattered.
Milango zingine ndogo zimetolewa.
But we still
Lakini bado kuna kile
walk 3 meters this way,
unatembea mita 5 pande moja, mita 5 pande nyingine.
5 meters this way. We live like we're in a cave,
Tunaishi ni kama tumefungwa,
held in bondage to sin and death.
ambayo wamefungwa katika mitembo na dhambi na kifo.
Everyone in the sound of my voice,
Kila mtu katika ajili ya sauti yangu,
I pray you will know tonight
ninakuombea mtu jioni ya leo
that today is not just a good day to celebrate the independence of Kenya.
ya kwamba si leo sio siku tu ya kukumbuka uhuru ya Kenya,
Today is a day to celebrate the independence of the soul.
lakini ni siku ya kufurahia kufunguliwa kwako.
Hallelujah!
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Meisi Yesu.
Tomorrow night, I'm going to tell you another story
Kesho jioni nitakuja kesho niwaambie hadithi nyingine
about when I was little
ya kwamba akiwa pale akiwa mdogo
and I was burned to death in a fire.
alikuwa amechomwa na moto akakufa,
How God came and did a miracle.
lakini Mungu alikuja na akatenda miujiza.
I hope you can come back tomorrow.
Ninatumai ya kwamba utarudi tena.
I want to introduce my friend David.
Nataka nilete ndugu wangu David,
He was a lion too.
hata yeye alikuwa simba.
Amen. Praise God.
Amen.
Just as we come from America, we want people to know Jesus Christ.
Jinsi tulivyokuja kutoka Marekani, tunataka watu wamjue Yesu mkuu.
When I was young, I want to bring Mikey's story to life for you.
Nataka tu nilete ile story ya Mike, alete Kwa uwazi.
When I was young, I was born in the bondage of alcoholism.
Yeye alipozaliwa amezaliwa katika kifungo ya pombe.
It wasn't a choice I made.
Haikuwa tu sio uamuzi tu amefanya, alizaliwa akilewa.
I was born into it. My parents raised me to be a drunkard.
Wazazi wake wakamlea akilewa, akikunywa pombe,
And I embraced that life.
na akazoea ile maisha.
I lived it up and I gave into the drunkenness.
Na alipokuwa aliendelea kulewa kama kawaida,
But one day somebody told me that God had purchased my freedom.
lakini siku moja mtu akamwambia, Mungu amegharamikia maisha yako.
But I didn't change then. I continued in my bondage.
Lakini hii hakuibadilisha, aliendelea kulewa.
And eventually I was visited by God,
Na hii alikuwa anatembelewa na Mungu.
who spoke to my heart
Alikuwa anazungumzia moyo wake
to let me know that He had purchased my freedom,
ya kwamba amegharamikia maisha yake
that I didn't have to stay in the bondage anymore.
na hafai kuishi katika kifungo ya mauti.
And He set me free and filled me with His Spirit.
Na Mungu akamfungua na akamjaza hekima,
He told me to come out from amongst that bondage
akamwambia toka katika kifungo hiyo kifulani na uache na uachane nayo kabisa.
and to have nothing to do with it. But I didn't know what to think because that's what my father was.
Na hakuwa anajua atafanya nini, kwa sababu baba yake alikuwa mlevu zaidi,
See, on earth, my earthly father was a drunkard.
na hata baba yake mdogo alikuwa mlevu zaidi,
And I thought I had to be the same thing.
na hata akajua ya kwamba hata yeye lazima awe mlevi.
But God came in and said, I'll be your father.
Lakini Mungu alikuja akamwambia, nitakuwa baba yako, nitakufungua,
I'll set you free. You don't have to continue in this.
haufai kukaa kwa hii
This drunkenness in your family can stop with you.
ulevi ambayo iko kwenu wewe itakatikia kwako.
And I'm here tonight to tell you the same is true for
Na niko hapa jioni ya leo nikwambie ya kwamba inawezekana.
you. You can stop with you.
Hata wewe inawezekana kwako.
God wants to set you free from those bondages.
Mungu anataka kukufungulia katika mfungo.
He wants to break the chains that the enemy has on you.
Mungu anataka kukata minyororo ambayo umefungiwa nayo.
He wants to set you free.
Mungu anataka kukufungulia na kupata kuwa huru.
He wants you to know new life in Him.
Anataka upate maisha mpya ndani yake.
I experienced freedom today,
Nimeona nimefunguliwa sasa,
not because of what I've done,
sio tu kwa sababu ya yale ambayo amefanya,
but because of what Jesus Christ did.
lakini kwa sababu ya yale ambayo Yesu amefanya ndani yake.
Jesus gave His life
Mungu amepeana maisha yake
to bring me life.
ili alete maisha ndani yangu,
And praise God, I get to enjoy that today.
na mpaka wa leo anafurahia hiyo.
God is calling somebody here
Mungu anaita mtu na mtu hapa ndani mchana wa leo ili atoe katika kifungo.
to come out of bondage. He said He's created you to be free.
Ni usema kwamba inawezekana ufunguliwe.
The story of the lion
Yaani hiyo hadithi ya simba inaweza kuwa hadithi yako.
can be your story. The story of me can be your story.
Hadithi yangu pia inaweza kuwa hadithi yako.
God will set you free,
Mungu anaweza kukufungulia kabisa na akatekata minyororo na ajaze maisha yako, sio tu hapa, lakini anafanya na uzima wa milele.
break those bondages, and fill your life. Not just here, but He does it for eternal life. The fact of the matter is every one of us will die.
Bora tu kwamba Mungu mtu atakubali.
Everybody under my voice will die.
Kila mtu katika ndani ya sauti yangu atakufa, lakini sio wote wataishi tena.
But not all will live. You can't live without Christ.
Hauwezi ishi tena pasipokuwa na Yesu,
But God has come to set you free and give you eternal life.
lakini Mungu anakuja kukufungulia na maisha ya milele.
When this body dies, it's not the end.
Hii mwili ikikufa, sio tu mwisho yake, tuko na tumaini ya baadaye.
We have a promise of eternity in heaven. But if we remain in our bondages,
Na tukikaa katika kifungo chetu, tutakufa na tutafuzikwa
we will die and be buried in them, and forever be in bondage separated from God.
na kabisa tutaachanishwa na Bwana.
And our God didn't create us to be separated from Him.
Na Mungu hakutuumba ili tumwache yeye kabisa.
Our God created us to have a relationship with Him,
Ametutumba tupate upatanisho na yeye, tupate uhuru na yeye.
to have freedom in Him. And He wants to give you that tonight.
Na anataka kupatia hiyo usiku wa jioni ya leo.
He tells us that today is the day of salvation.
Anatuambia leo ni siku yako ya kufunguliwa, sio kesho, leo.
Not tomorrow, today.
You may not wake up in the morning,
Labda utalala na usiamuke tena, lakini unaweza kuwa na uzima wa milele.
but you can have eternal life starting now. We're going to have miracles and healings tomorrow night.
Kesho tutakuwa na miujiza makubwa ambayo itafanyika, lakini leo tutaombea wale ambao wanataka kujiunga na Bwana.
But tonight's for salvation. Jesus wants you to come into a saving relationship with Him.
Mungu anataka kupata upatanisho na wewe.
Amen.
Amen.
I'm going to get my friend Brad.
Anatupatia mchungaji Brad. Thank you, makofi kwake.
Hallelujah! God is good, amen?
Bwana ni mwema, Bwana asifiwe.
Tonight I want to call you to a place of decision.
Nitataka leo nikuite kwenye wakati ya maamuzi.
To everybody who is under the sound of my voice tonight,
Na kila mtu aliyoko chini ya sauti yangu jioni ya leo,
the Bible tells us this truth.
Biblia inatuambia ukweli huu.
Today is the day of salvation.
Leo ni siku ya wokovu.
I have a startling statistic tonight.
Nina hadithi inayohusiana hivi jioni ya leo.
10 out of every 10 people die.
Siku moja watu 10 wakakufa.
That means one day
Hiyo inaonyesha siku moja
we will stand before our God.
ya kwamba tutasimama mbele za Mwenyezi Mungu.
And tonight you have been given an opportunity
Na leo umepewa fursa
to experience freedom in Christ.
ili ukapate uhuru kwa Kristo.
There are many things in this world
Kuna vitu mingi katika ulimwengu huu
that men and women go to to try to find satisfaction.
ambao watu wengi wanaenda kujitafuta kujitosheleza,
But the truth of the matter is this:
lakini ukweli wa mambo ni hii,
they all leave you empty inside.
kila kitu ni utupu ndani yake.
Jesus said, come, taste, and see
Kristo amesema njoo uonje na utazame
that the Lord, He is good.
ya kwamba Mungu ni mwema,
He is the bread of life.
ni yeye ndiye mkate wa uzima,
He is the fountain of living water.
ni yeye ambaye ni chemichemi ya maji ya uzima.
He told the woman at the well in John 4,
Aliambia mwanamke ule katika ile kidimbwi cha maji,
he that drinks of the water that I shall give him,
ningependa sana uyanywe maji ambayo nitakupa,
he shall never thirst again.
ambayo hautahisi kiu tena.
There are those listening to us tonight.
Kuna wale ambao wanasikiliza Mungu jioni ya leo,
You have fallen under the influence of perversion.
umekaa chini ya upea ama uridhisho fulani,
You have fallen to intoxication, to alcohol.
umekaa katika kifungo cha pombe.
Drugs have become your portion.
Hiyo yote madawa za kulevya imekuwa ni nafsi yako,
But tonight God has come to restore you.
lakini Mungu amekuletea leo urejesho.
So in just a moment, even those who are far off
Hii ni wakati hiyo, hata wale ambao wako mbali
and those who are near,
na wale ambao wako karibu,
I'm going to give you an opportunity to accept Christ.
ninaenda kuwapa wakati umkubali Kristo.
Do not say, I will wait until tomorrow,
Si usiseme nitaisubiri hadi kesho.
because tomorrow may not come for you.
Inaweza kuwa kesho isikukujie wewe.
Today is the day to say yes to Jesus.
Leo ni leo kusema ndiyo kwa Kristo,
To say yes to Jesus.
kusema ndiyo kwa Kristo,
To say yes to Jesus.
kusema ndiyo kwa Kristo,
Because He can save you from your sins.
maana yeye anakuokoa katika dhambi.
I'm going to ask you to pray with me tonight.
Ninataka uombe na mimi jioni ya leo,
For those of you who will be honest,
kwa wale ambao watakuwa waaminifu.
I'm going to need you to be honest tonight.
Ninataka uwe mwaminifu jioni ya leo.
Only you know where you are with God.
Ni wewe unajijua jinsi ulivyo na Mungu.
If you need to accept Christ,
Kama unataka kumpokea Kristo,
today is the day.
leo ndiyo siku.
So I want you to pray with me sincerely.
Ninataka uende uombe na mimi kwa ukweli.
Lord Jesus, I'm asking you tonight
Bwana Yesu, ninakuomba jioni ya leo
to convict us of our lostness.
ukaturejesha kwa kupotea kwetu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I'm asking you tonight
Ninakuomba jioni ya leo
to draw the lost to you.
usinisongeze waliopotea karibu nao.
So I'm asking you, Holy Spirit,
Kwa hivyo nakuagiza
To convict them now
Uniingie saa hii
so they can come to the knowledge of Christ.
wakuja katika hekima ya Kristo
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to ask Kennedy to come
Ninaenda kumwalika Kenneth
and to call for the lost.
awaite waliopotea.
Amen, amen, amen. Kanisa takatifu la Bwana asifiwe Yesu.
Amen.
Unajua injili ya Bwana ikihubiriwa hakuna wakati inaenda na ishuke chini. Lazima tu kuna mtu ambaye ameguzwa. Wewe uko mahali ambao uko,